Sasa hii ni video niliyokuwa sina mpango wa kuifanya. Of course, hapa naongelea huu mzozo wa Congo, Rwanda na M23. Huwa sipendi kuongelea mizozo iliyoanza kabla hata sijazaliwa, sababu najua huenda kuna vitu vingi nitakosea kwenye historia nzima. Alafu najua kuna watu huwa wanasema Max, haujui geopolitics, baki kwenye teknolojia. Okay, lakini nikiona kitu media za kibongo zinakosea, watu ambao mnawaamini wako vizuri kwa geopolitics wakati historia nzima inaeleza, ni lazima niingilie kati, sababu najua na uwezo mkubwa sana wa kufanya research na kuleta kitu kinachoeleweka. Kwa hiyo mambo vipi internet, karibu Maxtech TV, TV show ambayo ukisubscribe leo itakukutanisha na Banyamulenge wa Congo.
I'm going to talk to Zaire about Zaire. Zaire, I'm told, passed some law which said the so-called Banyamulenge are not Zaire citizens anymore. This was a change. That first, at independence, they were regarded as, I think they were regarded as citizens. And then later, a new law was passed which denationalized them. The Banyamulenge are not immigrants to Zaire.
Okay, kwenye historia nzima ya Congo ambayo imefanya nchi mpaka sasa hivi iwe vitani, ni story ndefu kidogo na ni story ambayo inahusisha nchi nyingi, nchi za Afrika pamoja na nchi za Magharibi. Kwa hiyo mimi nadhani nianze na main character. Main character wa kwanza ni Rwanda. Hebu turudi nyuma hadi mwaka 1994 kwenye mauaji ya kimbali. Okay, hebu turudi nyuma zaidi, nyuma kidogo hadi kipindi cha ukoloni. Belgium ndo alikuwa anaitawala Rwanda, na nchi ya Rwanda ilikuwa na makabila makubwa mawili. Kabila la kwanza ni hawa Wahutu na kabila la pili ni hawa Watusi. Hawa Watusi ndio kabila la wafugaji na population yao sio kubwa, ilikuwa kama asilimia 14 tu ya Rwanda. Yani asilimia 14 ya nchi nzima ya Rwanda ndio hili kabila la Watusi. Lakini cha ajabu hawa watu wa Belgium au hawa watawala wa Rwanda walikuwa wanawapendelea Watusi. Kwa hiyo Watusi kwenye utawala wa Belgium walipata uongozi, walisomeshwa vizuri na walifanyiwa mambo mengi mazuri, mambo ambayo yaliwakasirisha Wahutu. Huku Wahutu ndo walikuwa wengi kwenye nchi ya Rwanda, asilimia 85 ni Wahutu. Sasa hiki kitu kiliwafanya Wahutu waanze kudai uhuru wa nchi yao na kufanya Rwanda ipate uhuru mwaka 1962. Kwa hiyo watu waliodai uhuru wa Rwanda ni hawa Wahutu, na wao sasa kwa kuwa ndo walidai uhuru wakaishikilia serikali ya Rwanda na kuwatimua Watusi. Lakini sio kwamba Watusi walikubaliana na hili swala, waliendelea kuona serikali ya Wahutu inawatesa. Kwa hiyo walianza kutengeneza makundi ya kiasi ili kuishambulia serikali ya Wahutu, lakini serikali ilikuwa na nguvu, hivyo ilishinda hivi vita na Watusi wengi wakakimbilia Uganda kama wakimbizi. Lakini huko Uganda ambapo Watusi walikimbilia, waliendelea kujikusanya na kutengeneza jeshi kubwa lenye nguvu ambalo hili jeshi siku moja litaingia Rwanda na kuifukuza hii serikali ya Wahutu. Hii serikali ya Wahutu ambayo ilikuwa inaongoza Rwanda kwa muda huo ilikuwa ni serikali ambayo ipo chini ya rais anaitwa Habyarimana. Na hili jeshi la waasi lilotengenezwa Uganda na wakimbizi wa Kitusi lilikuwa ni jeshi linaitwa Rwanda Patriotic Front, RPF. Na ulipofika mwaka 1990, RPF wakiongozwa na Kagame ambaye naye alikuwa ni Mtusi mkimbizi aliyokimbilia Uganda, alikomandi ili jeshi lake na kuivamia Rwanda ili kuiondoa hii serikali ya Wahutu madarakani, ili wakimbizi wote wa Kitusi ambao walikuwa Uganda warudi kwao Rwanda. Kwa hiyo unaweza ukaona hii mission ya Kagame ilikuwa ni mission ambayo hata inasapotiwa na Uganda wenyewe, sababu wakimbizi wa Kitusi wakirudi kwao Rwanda, basi Uganda itakuwa iko free. Sababu hata serikali yenyewe ya Uganda ilikuwa inataka hawa wakimbizi warudi kwao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini serikali ya Uganda iliamua kuisupport au kukisupport kikosi cha Kagame kufanya mashambulizi Rwanda. Sasa hii ilisababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe kupiganwa kwa muda wa miaka 4 bila RPF kupata ushindi wowote ule.
I see a lot of South African weaponry.
Yes, you can be sure that one was captured from the Rwandese government because they have been buying lots of arms from South Africa.
Lakini ilipofika tarehe 6 April mwaka 1994, ndege ya rais wa Rwanda Habyarimana, huyu alikuwa ni rais wa Kihutu, akiwemo ndani rais wa Burundi kwenye hii ndege, ilishambuliwa na kombora la ulinzi wa anga.
Hili ni kombora kwa jina la SAM 16 Igla au SAM 7 Strela, haijulikani hasa ni kombora gani exactly, lakini haya makombora yote ambayo yanakisiwa ndio yalitekeleza hili shambulizi, yote yanatengenezwa Urusi. Na bado mpaka leo haijulikani ni kikosi gani au ni nani hasa alifanya hili shambulizi. Wapo wanaoamini hiki ni kikosi cha RPF, yani wale Watusi ambao walikuwa wanashambulia serikali ya Wahutu, sababu RPF walianzisha hivi vita ili kuipindua hii serikali ya Wahutu ambayo ilikuwa madarakani. Kwa hiyo kitendo cha kumua rais wa Kihutu ili wao sasa wachukue madaraka kiurahisi ina make sense. Lakini wapo watu wanaosema ilikuwa ni kazi ya Wahutu wenyewe, yani Wahutu wenyewe waligeukana, kwa hiyo wakaamua kumuua rais wao wenyewe. Sababu hili kombora lilifyatuliwa kwenye mji mkuu wa Kigali na kufanya hili shambulizi. Na kwenye huo muda kikosi cha RPF kilikuwa bado hakijauteka huo mji wa Kigali. Kwa hiyo majeshi ya RPF hayakuwepo Kigali. Sasa yaliwezaje kufika Kigali na kufyatua hili kombora haijulikani. Kwa hiyo ndio maana wapo wanaoamini hiki kilikuwa ni kikosi cha Wahutu wenyewe ndio waligeukana. Watu wengine wanaamini hiki ni kikosi cha Ufaransa ndio kilifanya hili shambulizi. Yaani Ufaransa walikuwa wanataka kumtoa huyu Habyarimana kutoka madarakani, kwa hiyo ndio maana wakamuua kwa kutumia hili shambulizi. Tumesema bado haijajulikana nani alifanya hili shambulizi, lakini kitu ambacho hili shambulizi lilifanikiwa kufanya ni kuwakasirisha Wahutu. Yaani hili shambulizi liliwakasirisha Wahutu kiasi cha kuanza kufanya mauaji makubwa kweli ya Watusi, wakidai kwamba wanalipiza kisasi. Na sio wanajeshi wa Kitusi ndio walikuwa wanauliwa, hapana. Hata raia wa kawaida wa Kitusi walikuwa wanauliwa. Yani kama wewe kabila lako ni Mtusi, basi watavamia nyumbani kwako na kukutoa nje na kukuua kabisa. Haya mauaji yalikuwa ni mabaya sana. Na haya mauaji yalisababisha vifo vya Watusi karibia 800,000 hadi milioni 1. Hii ni hatari. Na hiki sasa ndo kitu kilichofanya kikosi cha Kagame RPF kuzidisha mashambulizi. Kilizidisha mashambulizi na kuchukua mji wa Kigali, hivyo kuwafanya Wahutu waliokuwa wanafanya mauaji kukimbilia Kongo na kuacha nchi ya Rwanda chini ya madaraka ya Watusi na jeshi la RPF ambalo lilikuwa liko chini ya Kagame. Kwa hiyo ni kusema kwamba Kagame ndio aliozuia haya mauaji ya kimbali yaliyodumu kwa muda wa siku 100. Just imagine, siku 100 ni watu tu wanauliwa. Hii ni hatari. Na tokea huo muda wa mauaji ya kimbali kuzuiliwa mpaka leo Rwanda iko chini ya Kagame. Na bado hii serikali ya Kagame inaona hao Wahutu waliokimbilia Kongo bado ni kitisho kwake, sababu yeye mwenyewe anajua alitoka kuwa mkimbizi hadi kuiteka nchi ya Rwanda. Kwa hiyo anahisi siku moja hawa Wahutu waliokimbilia Kongo wanaweza wakarudi na kuishambulia Rwanda na kuiweka chini yao. Kwa hiyo ni muda sasa amekuwa akiishi kwa tahadhari kubwa sana, akihisi siku moja Wahutu watarudi na kufanya mashambulizi. Sasa hiyo ndio historia ya Rwanda. Tumemalizana na karakta wa kwanza. Sasa hebu tumwangalie karakta wa pili, Kongo. Najua watu wengi wanaamini baada ya hawa Wahutu waliofanya mauaji ya kimbali Rwanda kukimbilia Kongo, hapo ndipo matatizo ya Kongo yalianza. Hapana, sababu matatizo mengi ya nchi za Afrika yameanza kipindi cha ukoloni, na Kongo sio tofauti kabisa. Kongo kwenye kipindi cha ukoloni ilikuwa iko chini ya King Leopold wa pili. Sasa baada ya Kongo kupata uhuru wake chini ya uongozi wa Patrice Lumumba, wanajeshi wa Kongo ambao kwa miaka mingi walikuwa wako chini ya komanda ya kizungu walijua kabisa wanakwenda kuongezewa vyeo, sababu wazungu wataondoka, afu wazungu ndio walikuwa wanaozuia kupanda vyeo vya kijeshi. Kwa walijua wazungu wakiondoka basi wenyewe wataanza kupanda vyeo. Lakini baada ya Kongo kupata uhuru wake, kuna kitu cha ajabu kilitokea, sababu wazungu walitangaza kwamba nchi imepata uhuru sawa, lakini jeshi litaendelea kubaki chini ya wazungu. Yaani wazungu wataendelea kucommand jeshi. Sasa hiki kitu kiliwakasirisha wanajeshi wengi wa Kongo ambao walikuwa wako jeshini kwa muda mrefu na walikuwa wanajua baada ya Kongo kupata uhuru wataongezewa vyeo na mishahara yao itaongezeka. Kwa hiyo hawa wanajeshi wa Kongo kwa hasira kubwa, kwa kuona kwamba wamesalitiwa, wakaamua waanze kuchukua wafuasi wao na kuondoka jeshini, yani kutengeneza vikundi vingine vya kijeshi ambavyo vina silaha. Na mwisho wa siku Patrice Lumumba baada ya kuona haya yote akawafukuza wazungu kutoka jeshini na kuwapandisha cheo wanajeshi waliokuwa wamebaki, lakini alikuwa yuko too late. Tayari hao wanajeshi walikuwa wameshaanza kutengeneza vikosi vingine na walikuwa wameshaona kitaa kuna hela nyingi, kwa hiyo wasingeweza kurudi tena jeshini. Japokuwa huku jeshini waliongezewa rank moja moja, lakini wengine waliendelea kulalamika kwamba hizi rank hazitoshi, walikuwa wanataka wapewe nafasi kubwa sana jeshini.
Sasa mimi naona hii story niliyowaambia hapa ndio mwanzo wa makundi yanayobeba silaha Kongo kutokea. Sasa hivi Kongo kuna makundi karibia 100 yanayobeba silaha, na mimi nadhani huu ndio ulikuwa mwanzo wao. Na haya makundi kwa muda sasa yaliendelea kujiimarisha na kufanya biashara za madini, na wakaendelea kununua silaha zaidi ili kuimarisha nguvu zao. Sasa unaweza ukasema kwenye historia serikali ya Kongo ingeweza siku moja kutengeneza jeshi lenye nguvu, lenye uwezo wa kudili na hivi vikosi ili kurekebisha makosa yaliyofanyika kipindi cha ukoloni. Ya, hii ni kweli, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya jeshi la Kongo liendelee kuwa dhaifu. Na sababu ya kwanza ni mapinduzi mengi yaliyotokea kwenye hii nchi, yani mapinduzi ya kiserikali, na haya ndio yameendelea kufanya jeshi la Kongo liendelee kuwa dhaifu sana. Mfano mzuri wa hiki kitu ni mapinduzi ya Laurent Kabila ambaye alisaidiwa na jeshi la Rwanda pamoja na Uganda kufanya mapinduzi yake. Lakini baada ya Kabila kukaa madarakani kwa muda, alianza kuhisi au alianza kupata wasiwasi kwamba jeshi la Rwanda lililomsaidia kumpindua Mobutu litampindua na yeye. Kwa hiyo akatoa oda ya kufukuza jeshi la Rwanda kutoka Kongo, jeshi ambalo lilimsaidia kupata madaraka, yani kuingia madarakani. Sasa unaweza ukadhani jeshi lake mwenyewe lilikuwa na uwezo wa kuitawala Kongo. Hapana, jeshi lenyewe la Kabila lilikuwa limetengenezwa na vijana wadogo wadogo. Hawa ni vijana ambao walikuwa hawana uzoefu wowote ule wa vita. Sijui kama ushasikia the Kadogo's Army. Lilikuwa ni jeshi la vijana wadogo wadogo. Sidhani hata kama miaka 20 walikuwa wamefikisha. Sasa hili ndio jeshi lilobaki kuilinda Kongo. Sasa ilipofika mwaka 1998, Rwanda ilirudi tena kuitoa serikali ya Kabila madarakani, yani kuipindua. Kumbuka jeshi la Kabila lilikuwa halina nguvu, ni jeshi ambalo lilikuwa limetawaliwa na hao vijana wadogo wadogo ambao walikuwa hawana uzoefu na hata kupigana walikuwa hawezi. Discipline ya jeshi ilikuwa haipo kabisa. Na Rwanda alikuwa amekuja na majeshi ya nchi zingine, jeshi kama la Uganda pamoja na jeshi la Burundi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa Kongo isingeweza kusurvive na utawala wa Kabila ungeanguka kabisa. Lakini kipindi vita ikiwa inaendelea, Kongo naye alipata marafiki. Kuna marafiki walikuja kumsaidia, nchi kama Angola, Namibia, Chad, Sudan hadi Zimbabwe walikuja kuisaidia Kongo. Hizi nchi zilileta helikopta, makombola, rocket launcher, silaha nyingi kweli hadi jeti za kivita. Na hizi nchi kwa ujumla zilifanya Kongo isianguke. Na vita iliendelea kupigana kwa muda mrefu. Na hii vita ikajulikana kama vita vya pili vya Kongo. Vita vya kwanza vya Kongo ni kipindi kile Kabila alivyokuwa anataka kupindua serikali ya Mobutu. Vile ndio vilikuwa vita vya kwanza vya Kongo. Kumbuka Kabila alisaidiwa na serikali ya Rwanda, Uganda pamoja na Angola kwenye hivi vita vya kupindua serikali ya Mobutu. Hii ndio ilikuwa vita vya kwanza vya Kongo. Hii vita ya pili ya Kongo ilikuwa ni kubwa sana, sababu hii ndio ilikuwa ni vita iliyohusisha nchi nyingi sana za Afrika. Kwa hiyo ndio maana sometimes watu huwa wanairify hii vita au wanaitambua hii vita kama vita vya kwanza vya Afrika au African World War, sababu watu zaidi ya milioni 5.4 walifariki dunia. Hivyo kufanya hivi vita vya pili vya Kongo kuwa ni vita hatari zaidi kutokea duniani baada ya vita vya pili vya dunia kutokea. Sasa hivi vita vikiwa vinaendelea kupiganwa, mwaka 2001 Kabila ambaye alikuwa ni rais wa Kongo aliuliwa na mtoto wake ambaye ni Joseph Kabila akiwa na miaka 29 akaingia madarakani. Mwaka 2002 hadi mwaka 2003 Joseph Kabila aliingia kwenye makubaliano ya amani na Rwanda, hivyo kuvimaliza hivi vita vilivyopigana kwa muda wa miaka 5. Sasa swali ambalo najua bado umebaki unajiuliza, kwa nini Rwanda imekuwa ikianzisha vita Kongo? Unakumbuka baada ya mauaji ya kimbali Wahutu walikimbilia Kongo. Yaani Kongo ilipata wakimbizi wa Kihutu karibia milioni 2. Sasa kati ya hao wakimbizi milioni 2 waliokimbilia Kongo walikuwemo na wale Wahutu waliofanya mauaji ya Watusi huko Rwanda, yani wale waliofanya mauaji ya kimbali. Sasa kama unakumbuka nilisema kwamba Kagame alikuwa anawaza sana huenda siku moja hao Wahutu watarudi na kuchukua madaraka ya Rwanda, yani watashambulia serikali ya Watusi, hii serikali ya Kagame, na kuchukua madaraka. Lakini pia kitu kingine cha muhimu cha kujua, Kongo upande wake wa mpaka na Rwanda kuna Watusi, yani kuna Watusi waliokuwepo ambao walikuwa wanaishi Kongo kwa muda mrefu. Yani kipindi kile mipaka ilivyokuwa inawekwa, kuna Watusi walikuwa wanaishi Kongo. Kwa hiyo kulikuwa kuna Watusi wa Kongo na Watusi wa Rwanda, kama Wamasai wa Tanzania walivyo na Wamasai wa Kenya. Hawa Watusi wa Kongo walikuwa wanajulikana kwa jina la Banyamulenge na wamekuwa Kongo kwa muda mrefu. Sasa baada ya wakimbizi wa Kihutu kuvuka mpaka na kuingia Kongo, pamoja na wale Wahutu waliofanya mauaji ya kimbali huko Rwanda, maisha ya hawa Banyamulenge yalibadilika sana, sababu ilibidi waanze kuishi kwa mashaka sana, sababu wanajua hawa Wahutu ndio wale waliofanya mauaji huko Rwanda. Sasa wamekuja tena huku Kongo, na huku Kongo Kagame hayupo kuwalinda dhidi ya hawa Wahutu. Hii itakuwaje sasa? Hiki ni kipindi ambapo rais wa Kongo alikuwa ni Mobutu. Inasemekana kwamba huyu rais wa Kongo alianza kushirikiana na hawa Wahutu, na lengo lake kuu ilikuwa ni kuwaondoa hawa Banyamulenge eti waende Rwanda, wakati hawa Banyamulenge ni watu wa Kongo, ni Watusi wa Kongo. Lengo lake ilikuwa ni kuwafukuza hao Banyamulenge kwenye hii ardhi ya Kongo, mashariki ya Kongo, ili waache hii ardhi, sababu hii ni ardhi ambayo imebarikiwa madini mengi sana. Madini kama coltan, tungsten, tin pamoja na dhahabu. Na migodi mingi ya haya madini imekuwa iko chini ya hao Banyamulenge. Kwa hiyo Mobutu alikuwa anataka kuwaondoa Banyamulenge ili haya madini yabaki chini ya Wahutu pamoja na serikali. Sasa unaweza ukasema Max, kwani haya madini yalikuwa yako chini ya serikali? Sababu yalikuwa yanachimbwa ndani ya Kongo. Na Banyamulenge hao ni watu wa Kongo, kwa nini serikali inataka kuwaondoa? Hapana. Hawa Banyamulenge ambao ni Watusi kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakichimba haya madini na kuyapeleka Rwanda. Yaani haya madini yalikuwa yanachimbwa Kongo, lakini anaenda kuuziwa Rwanda. Soko lake linakuwa liko Rwanda. Just imagine nchi moja inachimba madini lakini nchi nyingine inanufaika na haya madini. Kwa mfano madini muhimu kama coltan, haya ni madini yanayotumika kutengeneza kapasta zenye ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo huhitaji kuwa na kapasta kubwa sana kwenye kifaa chako cha electronic, unaweza ukatengeneza kapasta ndogo sana na ikawa na uwezo pamoja na nguvu kama kapasta kubwa ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana ya madini ya coltan yanatumika kutengeneza kapasta ndogo sana, kapasta ambazo zinaweza zikawekwa kwenye motherboard nyembamba sana, motherboard ambazo zinatumika kutengeneza smartphone zako, laptop yako, smartwatch yako, vitu vingi sana. Yani kama unataka kupunguza size ya motherboard, yani kitu kiwe kidogo, kifaa chako cha electronic kiwe kidogo, lazima utumie hizi kapasta ambazo zimetengenezwa na haya madini ya coltan. Kwa hiyo coltan ni muhimu sana kwenye electronic industry. Hata ukiachana na zile rare earth minerals ambazo zinatumika kwenye vifaa mbalimbali vya smartphone, yale madini huwa yanapatikana kwenye nchi mbalimbali duniani, lakini haya madini ya coltan, 70% ya haya madini yote ya coltan duniani yanapatikana Kongo. Tena huku upande wa mashariki ya Kongo kwenye mkoa kama Kivu, haya madini ndo yanapatikana. Sasa kwa muda mrefu sana Kongo ndo ilikuwa inajulikana duniani kwa uchimbaji na uuzaji wa haya madini ya coltan, lakini mwaka 2010 maajabu yakatokea, Rwanda ndo wakawa wa kwanza kwenye uuzaji wa haya madini duniani, na mauzo ya Rwanda yameendelea kupanda kuipita Kongo. Sasa just imagine nchi kama Rwanda haijulikani kama hata ina hii migodi ya coltan, lakini wao ndo wanaongoza duniani kuuza haya madini. Sasa hii ndio moja ya sababu kwa nini serikali ya Kongo huwa inaungana na hawa Wahutu, sababu jeshi ya serikali ya Kongo linakuwa halina uwezo wa kuondoa Watusi kwenye hii migodi ambayo inachimba madini muhimu sana, madini ambayo yangeingizia serikali ya Kongo hela, yanaingizia serikali ya Rwanda hela. Na kama kawaida Rwanda ikishaona nguvu ya Kongo pamoja na hawa Wahutu imekuwa kubwa, Rwanda inaingia kupindua serikali ambayo ipo madarakani na kuwarudisha nyuma miaka mingi kweli, mpaka tena wajijenge hadi waanze kudai haya maeneo, unakuwa ni muda umeshapita kweli. Kwa hiyo ndio strategy ambayo Rwanda wamekuwa wakiitumia. Hiki kitu ndio kitu kilichotokea kwenye serikali ya Mobutu, lakini pia kikatokea kwenye serikali ya Kabila. Sababu Rwanda inaona serikali ya Kongo ikiungana na Wahutu, basi Watusi wanakuwa wapo hatarini, na hata Rwanda yenyewe inahisi inakuwa iko hatarini. Kwa hiyo Rwanda inakuwa inavamia Kongo ili kupunguza nguvu ya serikali pamoja na nguvu ya hawa Wahutu. Yaani ni kama kwenye bustani yako, siku ukiona majani yameanza kuota, yamekuwa marefu, basi unaingia na kuyafyeka kidogo, unayapunguza hadi size fulani, alafu unarudi ulipotoka. Hiki ndio kitu ambacho Rwanda wamekuwa wakifanya. Sasa hebu tumcheki main character watatu. Hivi ni vikosi mbalimbali ambao vimebeba silaha Kongo. Na mpaka sasa hivi vipo vikosi karibia 100. Just imagine vikosi karibia 100 vyote vina silaha, vimejiamu na viko tayari kupigana na serikali. Japokuwa vipo vingine ambavyo vinasupport serikali na vinapigana hivi vikosi vingine. Vikosi kama Wazalendo, hivi ni vikosi ambavyo vinapigana na maadui wa serikali. FDLR ni moja ya kikosi kilichopo Kongo. Hiki ni kikosi ambacho kimetengenezwa na Wahutu. Inasemekana kwamba wale Wahutu waliofanya mauaji ya kimbali ndio walitengeneza hiki kikosi. Sasa hiki kikosi sometimes huwa kinapigana na serikali ya Kongo na muda mwingine huwa wanaungana na serikali ya Kongo. Kwa hiyo inategemeana na muda walionayo, lakini sometimes huwa wanapigana hiki kikosi cha Watusi wa Kongo.
Hiki ni kikosi kwa jina la CNDP. Na kwa muda mrefu sasa vita imekuwa baina ya serikali ya Kongo, hawa CNDP, lakini pia hawa FDLR. Lakini ilipofika mwaka 2009 Machi 23, mkataba wa amani ulisainiwa. Na kwenye hii tarehe Machi 23, hapo ndo jina M23 lilizaliwa. M ikisimama kama mwezi Machi ambao alisaini huu mkataba, lakini pia 23 hii ndo tarehe ambao huu mkataba ulisainiwa. Sasa M23 hiki ni kile kile kikosi cha CNDP kikijibrandi upya, ni kile kile kikosi cha Watusi kimejibrandi upya, wakidai kwamba hiki kikosi kipya hakikusaini ule mkataba wa amani. Kikosi kilichosaini ule mkataba wa amani ni hiki kikosi cha CNDP. Kwa hiyo hiki kikosi cha M23 wao hawana mkataba wa amani ambao wamesaini. Hivyo ndo walivyojibrand. Kwa hiyo wao M23 wataendelea kupigana mpaka kieleweke. Sasa najua unaweza ukajiuliza kwa nini mkataba wa amani baada ya kuzuia vita umezaa kikosi kipya tena, kikosi ambacho kinataka kupigana na serikali ya Kongo. Okay, huu mkataba wa amani ambao ulisainiwa kati ya serikali ya Kongo na hawa CNDP ni mkataba ambao ulikuwa umekuja na ahadi nyingi sana, ahadi za kuboresha maisha ya hawa Watusi ambao wanaishi Kongo. Kwa mfano, huu mkataba ulikuwa umesema kwamba hawa Watusi wataanza kupewa nafasi jeshini. Yaani hawa waasi ambao wamekuwa wakipigana kwa muda mrefu wataingizwa jeshini, wataanza kulipwa mishahara ya kawaida, lakini pia hata vyeo watapandishwa. Lakini pia hata kwenye siasa, huu mkataba ulikuwa umesema kwamba wataanza kupewa vyeo vya kisiasa ili waanze kuiongoza Kongo, sababu hao ni wa Kongo. Ahadi nyingine ilikuwa ni serikali kuleta miundombinu huku mashariki ya Kongo. Sasa sijui kama unajua, huku mashariki ya Kongo hakuna barabara ya lami au hata reli inayounganisha mashariki ya Kongo na Kinshasa, mji mkuu wa Kongo. Yaani hii miji ya Goma, Bukavu na miji mingine ambayo ipo mashariki ya Kongo haina miundombinu mizuri, haina hospitali nzuri, haina barabara na vitu vingi vya msingi ambavyo binadamu anatakiwa kufanyiwa na serikali yake. Huku Goma hamna kitu kama hicho. Sasa unaweza ukasema hili swala la kutotengeneza barabara kutoka huku mashariki ya Kongo hadi Kinshasa ni swala la kimkakati, yani ni strategy ambayo serikali ya Kongo imeamua kufanya. Sababu kutengeneza hii barabara ni kama umemtengenezea adui yako njia ya kukufuata hadi sehemu ulipo, sehemu ambayo ni Kinshasa. Kwa hiyo ndio maana serikali ya Kongo iliamua kutowekeza barabara au reli kwenye hii sehemu. Sasa sijui haya madini ambayo yanapatikana mashariki ya Kongo utawezaje kuyasafirisha hadi kwenye mji mkuu wa Kongo. Kwa hiyo ndio maana hao Banyamulenge ni rahisi sana kuchukua madini na kuyapeleka Rwanda, sababu kuyapeleka Kinshasa barabara hamna kabisa, miundombinu haisupport. Lakini huu mkataba ambao serikali ya Kongo ilikuwa imesaini na hao Watusi ulikuwa umeweka wazi kabisa kwamba serikali ya Kongo itaanza kujenga miundombinu kwenye hii sehemu ikiwemo na barabara, na ulisainiwa na serikali ya Kongo pamoja na hawa CNDP. Lakini cha kushangaza ni kwamba serikali ya Kongo ni kama ikutimiza huu mkataba, sababu miundombinu ya mashariki ya Kongo iliendelea kuwa hivyo hivyo, iliendelea kuwa duni na kuwa mibaya zaidi. Lakini pia viongozi mbalimbali wa CNDP walianza kukamatwa. Na vipi kuhusu integration ya jeshi pamoja na hawa CNDP, yani kuunganishwa pamoja? Hicho nacho hakikuwezekana, sababu wanajeshi wa Kongo wa kawaida walikuwa wanawatenga hawa wanajeshi wa CNDP, hawa wanajeshi wa Kitusi. Lakini pia hata kupanda vyeo wanajeshi wa CNDP ilikuwa ni ngumu sana kupanda vyeo. Sasa ilipofika mwaka 2012, baadhi ya wanajeshi wa CNDP wakatoka jeshini na kuingia msituni, wakidai kwamba serikali ya Kongo imevunja zile ahadi ambazo zilikuwa kwenye mkataba waliosaini. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kujiita jina jipya M23 kutokana na muda waliosaini ule mkataba Machi 23. Kwa hiyo ndio maana wakajiita M23. Sasa serikali ya Kongo kwa kujua hao ni wapiganaji wachache, inaweza ikadili nao, yani inaweza ikawamudu, na walikuwa wanataka kuwamudu faster faster kabla hii ideology ijaanza kusambaa. Yani kabla hata watu wa Kongo hawajajua kwamba kuna kikosi kinajiita M23 na kinafanya mashambulizi. Kwa serikali walianza kuwawinda msituni. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hawa M23 waliibuka na silaha nzito nzito. Yani hapa nazungumzia mizinga, machine gun pamoja na maroketi mbalimbali. Kwa hiyo serikali ikaona kabisa hapa kuna mkono wa mtu sio bure. Kwa hiyo serikali ya Kongo ikaanza kuilaumu Rwanda kwamba wameanza kuwasupport hawa M23. Kwa mwisho wa siku hawa M23 wakawa wakubwa na wakateka hadi mji wa Goma. Lakini baada ya hii vita kutokea, M23 kuteka mji wa Goma, Rwanda walipigwa vikwazo na nchi mbalimbali, yani waliwekewa sanction.
Sababu ilionekana wazi kwamba Rwanda ndo wanasupport M23. M23 walipata wapi hizi silaha? Sababu hawa ni watu waliokimbia tu msituni, lakini ghafla wakaibuka na silaha nzito nzito. Kwa hiyo Rwanda kitu alichokuwa anafanya tena ilikuwa ni kufyeka majani kidogo, yani kupunguza zile nguvu za Wahutu ambazo huenda zilikuwa zimeongezeka kidogo. Lakini pia huu muda ambao M23 walikuwa wameteka mji kama Bukavu, Goma, inamaanisha kwamba madini mengi yalikuwa yanavuka kwenda Rwanda. Kwa hiyo Rwanda ilifanya biashara kubwa sana. Na huu ndo ule muda ambapo tuliona Rwanda mauzo yake ya coltan yalizidi mauzo ya Congo. Lakini hivi vikwazo ambao Rwanda iliwekewa na nchi za magharibi vilikuwa vigumu sana kwao, uchumi wao uliyumba kidogo. Kwa hiyo Rwanda iliamua kukaa chini na kuja na staili nyingine kabisa ya kukwepa hivi vikwazo. Hivi ni vikwazo vya nchi za magharibi, nchi kama Ulaya, Uingereza pamoja na Marekani. Sasa unataka kujua ni njia gani ambayo Rwanda walikuja nayo kukwepa hivi vikwazo na kwa nini sasa hivi M23 wamekuwa wa moto sana, yani inaonekana kama wana nguvu sana, wanataka kuteka nchi nzima ya Kongo. Je, unadhani vita vya tatu vya Kongo vitatokea hapa? Haya majibu yote yatakuwa kwenye part 2 ya hii video ambayo itatoka hivi karibuni. Kwa hiyo usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuicheki hii video muda itakapotoka. Jina langu ni Jmax the 8G. Usiache kutupia comment, kutupia like, lakini comment ndio muhimu sana. Tupia comment yako ili channel yetu ya Maxtech isije kufa. Bye bye.